Ngwenya ngwenya, naitikia ngwe. Tulayo ngwenya ngwenya, tulayo ngwenya ngwenya. Wow, maana yake tutakuwa tukitabasamu wale ambao tutakuwa tunafanya kazi ya Bwana. Sema se, tulayo seka seka, tulayo seka seka. Wow. Sema ki, tulai kendeka ke. Kwa nguvu hiyo ni Kisukuma. Tulai kendeka ke. Ah. Mchana tutaufanyia mazoezi vizuri. Ni wimbo ambao naupenda sana, unaonyesha hali ya wale wanaofanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Siku moja watatabasamu, watalukaluka, watacheka, kicheko kizuri. Iweni watendaji wa neno. Na somo la leo linasema viapo au kiapo. Unaweza kuandika kiapo cha familia. Kiapo cha familia. Ukisema familia, humo kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Ndio maana tumetoa ndoa, tumeweka familia kwa makusudi. Maana viapo vinawahusu wote, wale wanandoa na wale watoto. Katika maisha au katika jambo nyeti, mara zote limehusishwa na viapo. Lakini jambo la kawaida huwa halina viapo. Ukiteuliwa kuwa kiongozi wa familia tano, sidhani kama kuna kiapo. Lakini unapowekwa kuwa mbunge, kuwa waziri katika vitengo fulani nyeti kabisa, inabidi uapishwe, maana hilo jambo halitakiwi lifanyike kinyume na inavyopaswa. Ikiwa kinyume tu, madhara yake yatakuwa makubwa sana. Na ndio maana unaweza ukaona katika position kubwa kabisa, moja ya kiapo ni pamoja na siri. Nitatunza siri, yani sio tu ambie utatunza siri, uwape, ujiapishe kwa Mungu wako, kama ni kwa Allah au kama ni kwa Yesu Kristo, unajiapisha, sitatoa siri. Na ukivunja kiapo cha kutoa siri, umeharibu. Dunia itavurugika. Ili dunia hii iwe salama, lazima siri zitunzwe. Kama kila kitu kinawekwa wazi, hakuna atakayebaki hapa. Tutararuana na kurana na kufinyana. Lazima siri zitunzwe, na watunza siri lazima waapishwe. Na ndio maana katika familia, ili familia idumu, isimame, lazima pawepo na viapo. Nakumbuka katika familia yetu tulikuwa tunaishi na baba na mama, sisi tukiwa watoto 8, lakini wengi tukiwa masangwini katika familia yetu. Tunaongea sana, tunataniana sana, lakini tuliapishwa na baba. Ilikuwa mwaka kama ule wa 2000 na kama sikosei na 7, ilitokea njaa kali. Ilipotokea njaa kali, sisi tulikuwa tunayo mahindi ya kutosha, tulikuwa tunayo maharage ya kutosha, kila kitu kilikuwepo, lakini familia zote zilikuwa zina shida. Baba katuapisha, usiseme nyumbani kuna mahindi. Ijulikane wote tuna njaa. Na kwa kweli tulikuwa tunapelelezwa. Wanafika wanasema, vipi hapo nyumbani kwenu? Mambo yanakuwaje? Nasema hata sisi mahindi hayapo. Baba kama ametoka toka, tunasema ameenda kuhemea. Kumbe mahindi yapo. Na kwa kweli akatupa hata tekniki namna wanavyotegatega majirani. Huwa wanategatega. Na unajua kijijini sio nyumba self kama unavyodhani. Ni akada tu miti pale na mlango wake hauhitaji uwe na kufuri, ni wa kubeba, unausogeza, unaurudisha. Kwa hiyo sasa kama ukitoboa siri, watajaa hapo wengi, watajaa hapo wengi. Ukarimu nao lazima uende kwa protocol kama tulivyojifunza jana, sio kufungulia wote. Wewe sio serikali. Kwa hiyo tukaapishwa, na kwa kweli tunakumbuka kabisa, mimi nilikuwa miongoni mwao kama kijana wa kwanza katika familia nikiwaongoza wadogo zangu. Walitutega na kututega, lakini hatukutegeka kwa sababu baba alituapisha. Unajua alituapisha wapi? Kwenye ule moto unaitwa Kikome. Tukaapishwa, tukavuka huo mwaka salama, sisi hatukupata njaa. Na kwa kweli katika historia yangu mimi sijawahi kupita kipindi cha njaa eti tumekosa chakula. Hatujawahi. Mungu tunamshukuru kwa hilo. Lakini kama tungekuwa wa kuropoka ropoka, kwa hiyo tukatunza siri.
Kwenye familia lazima iwepo siri. Siri. Na ndio maana maandiko yanasema mwanamke umstai mume wako. Mstai. Unaweza ukamwona amependeza hapo mbele, unamwaga mwaga tu huko, unamwaga mwaga tu. Na wanawake mna shida za kumwaga mwaga. Mama mmoja alinishangaza sana. Unajua ukienda ugenini unajituni usionekane kuwa na aibu. Halo? Sasa nimeenda ugenini nikalala pale nilipolala hivi. Nilipoamka, si niko ugenini? Ikabidi nilipoamka ile shuka nikainyosha vizuri, nikaitandika vizuri. Na ile shuka niliyojifunika nikaikunja vizuri, nikaiweka. Asubuhi pale tukasalimiana vizuri. Baba akawa ameenda kazini kidogo. Tayari siri hapo ikamwagwa. Sema, bora yako wewe ni mwanaume unayejielewa. Lakini unatandika shuka. Lakini mume wangu yani yeye akiamka pale ameacha manguo nguo tu ovyo ovyo. Yani wewe ni wa pekee. Na mimi laiti ungelijua. Nimefanya tu hapo kwa sababu niko ugenini. Sasa yani hapo tayari ameshamdhalilisha mume wake. Mimi nikajua huwa hatandiki nini? Shuka. Lakini hata mimi sitandiki ila kwa sababu niko ugenini lazima ujituni. Halo? Kwa hiyo viapo vya siri kwenye familia lazima vizingatiwe, na mengine na mengine na mengine. Leo tutajifunza habari ya viapo, na ukivunja kiapo kuna madhara makubwa sana. Maana jambo lolote likihusishwa na viapo ujue ni kubwa mno, na kama likivunjika kiapo chake madhara yake huwa ni makubwa. Na ndio maana hata kanisani hapa mmetangaza uchaguzi. Unajua moja ya asili za kwenye uchaguzi, mnapokaa mle tunajadili jina kati ya Ikubilo na rafiki yangu hapa mtafasiri. Tukianza kuongea, mimi kama simo, lazima mmoja aseme mazuri ya huyu na madhaifu yake, mazuri ya mimi na madhaifu yake. Sasa tukisema madhaifu, tukipiga kura mimi nimeshindwa, alafu wewe unaenda kusema unajua jina lako lilikuwa limependekezwa, ila fulani alisema 1 2 3. Unajenga, unabomoa. Lakini ungetunza usingejua. Ndio maana hata wewe unaweza ukakaa na mume wako tu vizuri na nini, mnacheka mnacheka mpaka kicheko cha mwisho, hey my baby, mara message ikaingia. Ukiisoma tu kutoka kicheko hadi kilio, kwa sababu umejua. Lakini usingejua, ungeenjoy maisha. Kiapo. Naomba nisome sasa katika kitabu kile cha Ezra sura ya 10. Leo najisomea maana hapa na speed, naona hapa sasa dakika 21 inaweza kutukuta saa 7:30 saa 8, na mimi huwa sipendi mahubiri marefu, penda tu ya wastani ili tufike pale tunapotakiwa. Ezra 10 mstari ule wa kwanza hadi wa 5 nasema hivi: basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama akilia na kujiunga na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto. Ndio maana nikasema kiapo cha ndoa, wanaume na wanawake na wanani na watoto. Hizi ni familia. Maana watu hao walikuwa wakilia sana, baba analia, mama analia, watoto wanalia. Tungekuwa na muda mngetesti hapa, wanaume walie, wanawake walie na watoto walie. Naamini kilio cha wanawake kitakuwa kizuri kusikiliza kuliko cha wanaume, maana cha wanaume hakivutii. Lakini bora bora wanawake wakilia wanatia moyo, wanatia moyo sana. Hata tukiwa tunahama kwenye mtaa huo wanalialiaga watu, lakini wanawake huwa tunavutiwa nao. Wanalia vizuri, jamani, mchungaji wetu, tulikupenda mchungaji wetu. Na Pastor Ngusa akiama mlie wanawake, mtamtia moyo. Msikomae tu hivi, tumesikitika sana naondoka. Mlie, mtoe machozi. Wakalia. Walipolia hapo na watoto wote, unajua ilikuwa ni issue ya nini? Ilikuwa ni issue ya matengenezo ya ndoa. Ndoa kipindi cha Ezra na Nehemia zilikuwa zimeharibika kabisa. Hazikuwa na mahusiano mazuri, zilikuwa zimechanganyana kwa namna ambayo haielezeki. Ezra na Nehemia wanasimama kuhubiri matengenezo ya ndoa. Walipoambiwa ni kama lile hubiri la Petro, waliposikia hayo wakachoma mioyo yao. Walipochoma mioyo yao wakaanza kulia. Walipoanza kulia, sikiliza maandiko yanasema, hata Shekina mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elam, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu Nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi. Lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Moja ya matatizo aliyokuwa nayo ni kuoa wanawake ambao hawakuruhusiwa kuwaoa. Walioa wanawake wa mataifa mengine, na hawa wanawake waliwabadilisha mioyo yao, wakaelekea masanamu, wakaelekea ibada ya shetani. Sasa walipoambiwa hivyo wakasema, sisi sasa hawa ndiyo wametukosesha. Nataka nikwambie, kama tulivyojifunza katika juma hili, mke wako au mume wako ana athari kubwa katika maisha yako ya baadaye. Ndio maana wanachuo, msiangalieni tu hapo mnasoma tu hapo shuleni, hapo mnasoma kozi moja, alafu angalieni mbele zaidi, maana huyo ana athari ya maisha yako. Wanawake walioolewa hawa waliathiri maisha ya wanaume wa Kiisraeli, na mbaya zaidi hata makuhani na wenyewe waliathiriwa. Kwa lugha ya leo tunaweza kusema mpaka wachungaji na wao waliathiriwa. Waliathiriwa. Ilikuwa ni janga, ilikuwa ni janga kubwa sana. Biblia inasema sasa, walipoambiwa hivyo katika kufanya matengenezo, maandiko yanasema hivi: haya basi, na tufanye agano, kiapo, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu. Hiyo kauli ni ngumu. Tuachane wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati, maana walikuwa wameikanyaga, kwa sababu Torati ilielezea utaratibu wa kuoa, utaratibu wa kuolewa, utaratibu wa kuishi na familia, ulielezewa na wao waliukanyaga. Na ndiyo maana na dunia leo tunayakanyaga tu haya mambo. Jana nikawa nawaambia vijana, mnarukia gari kwa mbele, mabinti mnataka kupenda, na nyie mliambiwa mjisubmit, uwe submissive kwa mume wako, alafu wewe unafakamia upendo. Ukipenda, ndio maana mwisho wa siku ni kujinyonga tu, kwa sababu hicho kifua hauna. Sipende. Wewe kazi yako ni kujitoa kwake, kumkubali. Usipende. Hiyo sio karama yako. Wote mlioko hapa, kama una ka mwanaume unasoma nako kanini, umekaweka moyoni, katowe. Na kama tukitoa wito hapa usimame hivyo na mtoa fulani, mtaje kwa jina, mtoe. Hiyo ukimbakisha, mimi nakwambia utaumia sana. Utaumia sana. Kwa sababu hiyo karama sio yako. Karama ya kupenda ni ya nani? Ni ya mwanaume. Na ndio maana anahangaika kwa ajili ya familia yake. Atalima, ataingia hapa na pale, atapiga jasho, anakuletea kwa upendo. Hiyo ni karama yake. Wewe ukitokea ufanye kibarua umpe mwanaume alafu wale apotee, ndio umekuwa disorganized kabisa ubongo wako siku zote za maisha yako. Unaweza ukawa kichaa au unaweza ukawa na pepo. Kumbe sio pepo. Mimi pia nimeanza kukemea pepo nikiwa na miaka 16. Mabinti, ndio maana unaweza kuona leo kwa nini vijana wa kiume hawana mapepo, alafu vijana wa kike wana mapepo. Sio kila wanaoanguka wana nini? Wana mapepo. Wengine wamedatika tu kwa sababu walifakamia upendo. Hamweza msinielewe. Mtaomba na kuomba, mtaomba na kuomba. Ndio maana kuna vingine hapa vibinti kana mapepo ya siku zote, lakini siku akiolewa mapepo yanaisha tu automatic. Yaliishaishaje? Kalipata mme. Ila kabla ya hapo toka pepo, kanafanya tu hivi, toka pepo, toka pepo, mpaka mnakunywa maji, mnarudi tena toka pepo. Mimi huo mchezo sinaga. Sema wewe unahitaji tu ndoa, hebu kaa hapo. Ukipata ndoa utarudi kuwa nomo. Msihangaike. Pepo ni la kusema mara, kama ni pepo halisi huwa ni mara ngapi tu? Kwa jina la Yesu toka, kwisha. Kwa sababu ni pepo lenyewe nilioga kama nini. Lakini ila nini ni ubongo tu na shida, umeshadatika. Humu kuna Johnny, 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 kutoa sadaka Johnny, kutoa nini Johnny, kwa sababu ulifakamia upendo, sio fani yako. Fani yako ni kutii, ni kupokea kilichopo. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata kanisani mshiriki anayejielewa yeye huwa anakubali kupokea kila uongozi unaokuja. Kila mchungaji akija anampokea. Ukipenda tu, akihama unayempenda utawachukia wachungaji wengine. Hiyo ndio nawapa dawa. Akamwambia mstari wa 4, inuka maana Shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Yaani hili fungu linaongelea wazee wa kanisa wa Kikuyu ambao wanamtia moyo Ezra, ambao ninyi mnanitia moyo Pastor Ikubilo, kwamba Pastor hubiri kaya na familia, familia za Kikuyu zipone, maana jambo hili hakika liko mikononi mwako na mimi niko tayari kufanya kazi. Bwana asifiwe. Hey, I'm here for you kabisa. Kamba changu kimeenda wapi? Nasikia kama jasho. Niko kazini. Kiapo. Fanyeni hiyo kazi ya kuniombea. Wakamwambia Ezra, fanya kazi, familia zipone. Akasema mnakubali? Subiri sasa mkione cha moto. Na mimi leo mmekubali kuja kwa wingi. Mtulie, tunyoshane, mambo yakae sawa ili ndoa zipone. Bwana asifiwe. Kwa kweli sitawapaka mafuta kwa mgongo. Ninachana operation hapa. Tulikuwa tuna madarasa hapa mengi mengi ya hewani na ya wapi na ya off mic. Nisikia sijui hata leo itakuwepo, tutaona muda kama utakubali. Huku kwenye operation huwa tunafunga madirisha kabisa, hakuna mtu kuona kule, maana mtu anachanwa tumboni, wengine hawapaswi kuona. Walipomwambia hivyo, uwe na moyo mkuu, ndipo Ezra kaondoka. Haleluya! Akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote. Alianza na makuhani, maana hata makuhani walikuwa wameyakanyaga. Hata hapo huwa nawaambia, naanza sasa kuchana kufanya operation. Hata wazee wa makanisa ni watu watakatifu kabisa, wanatangaza matangazo vizuri, lakini nataka nikwambie mwanamke, kaa chonjo nao, wengine ni walaji wa kondoo. Kaa chonjo nao. Unafika unajieleza kwamba unajiachia kabisa kwa mzee wa kanisa. Sasa mzee wa kanisa nisaidie kabisa, mume wangu mkali. Amefanyaje? Amenipiga. Amenipiga mpaka hapa nina kovu. Nataka kumuonyesha kovu la huku. Umuonyeshe paja wakati ni mwanaume. Akikutamani unasema ana dhambi. Unasema hana roho. Hapana. Wazee lazima wawe na nidhamu ya mazungumzo na jinsia zao tofauti, la sivyo talinajisi kanisa. Wazee wa kipindi hicho waliharibu kanisa. Wachungaji nao wakina sisi, na sisi wengine tumekuwa na tabia za hovyo. Tunahubiri huku tunaangalia ua mojawapo. Baada ya mahubiri unachukua mojawapo, unaangalia kondoo aliyenona, asiyekuwa na kupe wala asiyekuwa na chao. Unatumia dhambi ya hali ya juu kabisa. Imagine unapoona tabia kama hiyo, nani utamwamini sasa? Maana hao ndio wanasimama kuhubiri Injili, alafu ndio wanafanya hayo mambo. Nani ataamini habari ya Injili? Dunia itaharibika kwa sababu unayemtegemea akuonye habari ya dhambi, alafu yeye ndiyo anakunajisi. Utakosa wa kuhubiri. Na kwa bahati mbaya Mungu ashuki mwenyewe kuhubiri, anatumia hawa hawa watu. Kwa hiyo shetani atakuwa ametuweza, kanisa itaharibika, hakuna atakayehubiri Injili, watu tutapotea kabisa. Akawaapisha wote, wakuu wa makuhani na Walawi na wachungaji na mashemasi na wakuu wa idara na watu wote, akawaapisha ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa. Haleluya. Wakafanyaje? Kiapo cha kwanza. Tunaanza kiapo leo leo hapa hapa. Tunaanza na vijana. Halo? Sikiliza, kijana mmoja anasema mambo yafuatayo. Ayubu 31 mstari wa kwanza. Vijana wote ambao hamjaoa simameni. Kama huna mke simama, huna mme simama. Hata kama umezaa lakini huna mme simama. Oh, robo tatu. Hata siwezi kuambia muje mbele sasa, maana hapa pamejaa. Lakini naomba mnisikize vizuri vijana. Maandiko yanasema mnisikize hivi, hiki ni kiapo. Ayubu 31 mstari wa kwanza.
Naomba mnifuatishe. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Na hapa ya kwamba kuanzia leo sitamtazama msichana. Kuanzia leo. Kiapo cha pili kinaenda hivyo. Wakolosai 2 mstari wa 21. Unajua wanaojaribiwa kutazama huwa ni wanaume, na Ayubu ni mwanaume. Wanawake nyie sio kutazama, ni kushikwa shikwa. Maandiko yanasema Wakolosai 2:21, msishike, msionje, msiguse. Tunaenda pamoja. Na hapa ya kwamba mimi msichana mzuri mrembo, kuanzia leo sitakubali kushikwa shikwa wala kuguswa guswa wala kuonjwa. Mungu nisaidie. Kaeni. Sasa mkiamini mtashinda. Ngoja niwape ushuhuda. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao nilibahatika kabisa kutokuonja wasichana wala kuwashika wala kuwagusa. Nilibahatika kusoma hilo fungu la Ayubu 31 fungu la kwanza nikiwa bado sijabarehe. Nilipobarehe nikajikuta tayari nimeshajipanga. Kwa hiyo maana ya kumtazama msichana hivi sio kwamba ukimwona msichana unafumba macho. Ah, huyu hapa msichana nili hapa kanisani. Ah, unakuja nani? Ni Neema? Ah, nimeapa nisikuangalie. Ah. Maana yake hata Biblia imesema tazama watu hawa wana macho wakitazama lakini hawaoni. Maana yake muone binti kama dada. Muone binti kama rafiki yako. Muangalie tu, lakini yale macho mengine, unajua hata hapo ulipokaa, hebu angalia pembeni kijana, kama kuna binti umemwona, hebu muangaliane, muangalie kama dada. Ila muangalie tu hivyo. Ukitaka uanze kubadilisha kutuni kutoka kwenye kumfanya kuwa dada umlete kama kwa lugha nyingine, tayari mwili wako unaanza kusense. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anawaangalia wasichana, aliweka hilo agano lake kwamba kwa sababu wanaume tunajaribiwa kwa macho, weka agano na macho yako. Kwa hiyo niliposoma hili fungu nikaweka agano, na ilinisaidia sana katika ujana wangu. Niliweka agano na mpaka leo nimeweka agano. Unajua hata hapa niko mbali na mke wangu, lakini unaweza ukashangaa hapa jijini, hapa ni jijini, hapa ni jiji. Kwenye majiji kuna machafuko mengi. Unaweza kukutana na kabinti kamevaa vinguo vya humu. Kwa kawaida lazima uvutiwe. Kwa kawaida lazima uvutiwe. Ukiona paja, unaona maziwa yametengenezwa vizuri, yamepakwa sijui mafuta gani? Nadhani yale mafuta huwa ni ya gharama. Maana yanang'aa sana yale maziwa. Hata hili paja unakuta linang'aa kweli. Kweli yale ni mafuta ya shilingi 2000 sidhani. Ng'aa kabisa. Kana kwamba amefyatua kutoka mbinguni hivi, yani hana vumbi hata chembe. Sasa hiyo kwa mwanaume unatakiwa uvutiwe. Sasa unakuwa na lile agano kwamba nimeweka agano na macho yangu, sitamtazama nani. Kwa hiyo ukimwangalia hivi unaanza kumwombea, pole sana Bwana, siku moja akuokoe. Lakini ukimuona hivi unasema jamani, minyama hii, minini hii. Hiyo ndio kuona sasa. Unaanza kujadili. Nataka nikwambie hutoboi kijana wa Yesu. Hata kama ni mwanandoa hapa hutoboi. Waoneni lakini wasimwatazame. Bwana asifiwe. Na kwa mabinti haimaanishi sasa kijana akikaribia, niliapo usiniguse, niliapo usinishikeshike. Lakini uwe mshiko kama wa baba yako, kama wa mama yako, kama wa rafiki yako wa kawaida. Usiuhamishe kutoka kwenye mshiko wa kawaida kwenda kwenye mshiko mwingine, lakini mpaka ujiapishe. Hello? Mpaka ujiapishe. Ukiwa kiapo, kwa sababu jambo ni nyeti. Usipoapa ujana wako utaharibiwa. Ujana wako utaharibiwa kabisa, nataka nikwambie. Ngoja tumsome mzee mmoja hapa, nampenda sana, Mzee Yohana. Mzee Yohana anasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho Na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Yohana aliandika akijua. Kwa nini ameandika tamaa mbili? Tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Hapa ni jinsia mbili. Tamaa ya mwili ni wasichana. Wasichana mnasukumwa na mwili kufanya uasherati na dhambi, hiyo ni mwili. Wavulana hawasukumwi na mwili, wanavutwa kwa njia ya nini? Ya macho. Lakini zote ni tamaa. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Kwa hiyo jiapishe kwa mwili wako, usije ukavutwa. Jiapishe katika macho yako. Weka agano, macho yako yape nidhamu, vitu vya kuona. Sio kila kitu umeruhusiwa uone, vingine na hapa ya kwamba sitaangalia kila kitu. Muulizeni rafiki yetu Sulemani, alifungulia macho yaliyompata mpaka leo amejuta, ilibidi aandike. Sulemani alifungulia macho, yaani yeye aliyaruhusu kila kitu. Usiruhusu kila kitu ukiangalie. Na ulimwengu wa leo mambo ni nje nje, mambo ni wazi wazi tu. Kwa mfano Daudi alipomwona yule mwanamke anaoga, kwa sababu hakuna mwanamke mbaya akiwa anaoga, wote ni wazuri tu. Akamwona anaoga pale, yeye akabaki anaangalia tu hivi, anabaki mtu anaoga, yeye amesema tu pale anaoga. Alipobahatisha kuona mtu anaoga, angepaswa aone hivi, alafu kumbe kuna mtu anaoga, aende. Lakini yeye akabaki mtu anaoga pale mwanzo mwisho. Yeye anaangalia tu, yeye anaangalia mwanzo mwisho. Lazima ujaribiwe. Sasa hata wewe kijana umebahatika kukaa hapo, labda binti au mama amekaa vibaya, wewe sasa unaangalia tu hivi, unaangalia tu hivi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Mko kanisani, komaa huku. Kwa mfano kama mimi hapa ikitokea mtu amekaa vibaya, bahati nzuri mmekaa wote vizuri. Ikitokea tu na huwa inatokea, unapiga unarusha macho mbele kule, maana hubiri itakufa. Unarusha macho mbele kule. Yesu anawapenda watu wote, hata aliwafia msalabani. Sasa usifanye hivi, aliwafia msalabani. Utapoteana. Utapoteana kibwetani. Utapoteana kabisa. Asante sana kijana kwa kunitia moyo. Kwa hiyo nataka niwaambie haya mambo lazima tule kiapo, yatoshe kwa hao. Lakini kimesemwa kitu hapa kwamba walipoapishwa walitakiwa waache wake zao. Biblia inasemaje? Najua hata hapa Kikuyu kuna ndoa zingine mnaanza kufikiri ngoja tukaache sasa yule mke nikamwache. Hii ndio chance. Sikiliza. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 12 anasema hivi: lakini watu wengine nawaambia, iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Bwana asifiwe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Ikitokea amelazimisha kukuacha, basi. Alafu Biblia inasema huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Halo? Yaani wewe uko hapa mwanaume, alafu mke wako anasema mimi sikubali huo usabato. Jamani, my baby, I love you. Mimi sitaki mausabato yako. Mimi I love you. Sitaki, mimi naondoka. Muache aende. Akienda, ukioa ndoa yako ni halali. Sasa amegoma. Hataki kuolewa na msabato. Mara baada ya kumpokea Yesu, muache. Au wewe uko hapo mwanamke, mke wako, mume wako hataki wewe msabato. Anataka uende labda kwenye dini fulani. Inabidi akisema kama ni hivyo uondoke. Ukiondoka ukija huku tunakufungishia ndoa ukipata mchumba, lakini maana wachumba nao wamekuwa adimu kama nini. Kwa hiyo anasema hivyo. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamuokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanaume kama utamuokoa mkeo? Lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu, kama ndugu alivyomuita kila mtu, na aenende vivyo hivyo. Ndivyo ninavyoagiza makanisa yote, nami ndivyo ninavyowaambia. Wewe kama mwenza wako sio Mkristo, Onyesha Ukristo kwa matendo. Unajua wakati mwingine wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, mume wako, mke wako sio hasari, lakini hauonyeshi mfano. Yaani unapaswa yeye umhubiri kwa matendo, aone namna unavyomkea, aseme kwa kweli huko anakoenda anabarikiwa. Ninapata ushuhuda mmoja, niliwahi kuchunga mtaa mmoja huko maeneo ya Tarime. Ni wakati nafanya ile visitation, wapagani wote walinifahamu kwa sababu wake zao waliwaruhusu kuja kanisani. Niliwafundisha, nilikemea sana na kuwafundisha madhara ya dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo wakina mama, wakina baba wakaacha kweli uzinzi. Ilikuwa nguvu ya pekee sana. Wale wakina baba wakawa wanatoa shuhuda ya kwamba kwa kweli tunawaruhusu wake zetu waje kule, maana wamekuwa wanani? Watulivu. Na tunaona hapa nyumbani wanavyotutendea, hana kiburi, anamkea mume wake, anafanya hivi kwa sababu anafundishwa huko. Sasa mnakuja kanisani hapa, lakini ukirudi kwa mume wako kiburi, alafu unataka kwamba akuruhusu kwenda kwenye hiyo dini. Inamaanisha kwamba hiyo dini ndio inakufundisha kiburi, kwa hiyo bora akuzuie. Lakini ukiwa mnyenyekevu, yani mhubiri kwa matendo, mshawishi kwa matendo, ndivyo inavyopaswa mfanye wale ambao wenza wenu sio waumini wa hiyo imani. Muwahubiri kwa njia ya nini? Ya matendo. Msihangaike na kuwahubiri. Unajua Bwana anasema alipumzika siku ya saba. We acha hayo mambo. Fanya kwa vitendo. Shughulika vizuri, yeye mwenyewe atanani. Twende kiapo cha pili cha wanandoa. Kiapo cha pili cha wanandoa kinasemaje? Nataka niite ndoa kwanza hapa zije. Ndoa sasa, wanandoa wote mtasimama, lakini nitaanza na wachache kwanza kabla ya wote kusimama. Hebu rafiki yangu hapo nitengezee mziki kidogo wa kindoa ndoa, tukumbushane kidogo. Naomba watu wangu muwahi kwa sababu tunakimbizana muda hapa. Tusije tukatoka tumechelewa. Ni juma la familia. Familia yenye mafanikio. Hebu weka pause kidogo. Utakuwa makini na pause. Sasa wakati wa harusi pia anakuwepo MC. Sijui utampata wapi. Basi kwa sababu ya kuokoa muda nitakuwa na mimi mwenyewe tu MC nitaweza. Mabibi na mabwana, habari zenu? Okay, ruhusu huko mziki tuendelee. Unajua katika maisha yako ya ndoa usisahau siku ile mlipokuwa mkipeana ahadi. Kama maandiko yasemavyo, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Inamaanisha kwamba pia ni vizuri kuikumbuka siku yenu ya ndoa, siku mliomachi kanisani, umati ukiwepo mwingi kama hivi leo. Ni vizuri kuikumbuka. Itawasaidia hata mnapotaka kugombana, utakumbuka mbona siku ile nilifanya hivi. Ni muhimu sana katika maisha yako. Kumbuka siku ile. Naona wanaingia na gari nzito. Very important. Ingia, mwingie, mwingie rafiki zanguni. Matroni wetu yupo. Matroni wetu ambaye ni mkuu wa kaya na familia, Dada Owino, akiongoza ndoa hizi katika viapo vya leo. Ndoa zote leo tutaapa. Huu mziki unaukumbusha wapi wewe mwanandoa leo? Naikumbuka mimi tarehe 15 mwezi Oktoba, siku ambayo nilifahamu ulimwengu wa raha ulivyo. Ile siku naikumbuka mpaka sasa. Kwa kweli ile siku ni nzuri. Wewe unakumbuka wapi?
Hiyo ndio ibada kwa vitendo. Ibada kwa vitendo. Nikukumbushe kuona Mungu alivyo wa thamani, alivyotufanya sisi tuwe wa thamani na kutupatia mbaraka wa ndoa. Kwa sababu hili jambo ni nyeti. Jambo hili lahitaji viapo. Jambo hili lahitaji viapo ili ndoa izidi kudumu. Sasa mwaweza kuingia? Tutakuwa mna machi taratibu. Matroni dada Owino akiongoza jahazi hili. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Hiyo ndio ibada. Nadhani wewe unadhani ibada kila siku ni kama ni kana kwamba una mzigo wa dhambi. Kuna ibada ya kumshangilia Yesu. Kuna ibada nyingine wow. Wow, pole pole tu, fuata beat. Hawa ni vijana wetu wa zamani, wanakumbuka siku ile. Oh. Hallelujah. Hiyo ndio ibada kwa vitendo. And this is a worship. Haya, hii siku, don't forget. Don't forget, usisahau siku ile ambayo ulimtwaa mwenza wako wa maisha. Huwa inapendeza ajabu, kila mtu akikuangalia usoni kwamba leo naenda kujua kazi ya Mungu aliyoifanya katika uumbaji. Na kwa mara ya kwanza huwa nzuri sana. Tarehe 15 Peter Ikubilo mwezi wa 10 akajua kazi ya mikono ya Mungu. Nami nikamshangilia usiku ule, nikasema utukuzwe Bwana, nafsi yangu yamshangilia Bwana. Kwa nini mke wangu hakuja Bwana? Nikiwaona matroni tafadhali wewe tu hapo unaangalia angalia ustaarabu unavyoenda. Mamatroni huwa ndio wanasimamia hilo jambo. Waweza kuchukua mic kidogo? DJ, tusaibie moods. Kaka anaitwa nani aliyevaa koti jeupe? Gideon. Jamani, Gideon kapendeza hajapendeza? Wow. Wanakanyaga taratibu, si kwa haraka. Mambo ya ndoa hayahitaji haraka. Vijana waweza kuangalia wanavyomachi taratibu. Usiharakishe mambo yako ya ndoa, usifakamie. Taratibu, lakini kwa uhakika. Kana kwamba anamtaka, kana kwamba hamtaki, lakini anamtaka. Hata katika maisha ya familia pale ndani hampaswi kwenda kwa haraka kama risasi inafyatuliwa kwenda kumpiga gaidi. Mwenye koti jeusi anaitwa nani? Jonas. Wow. Taratibu, mke wake anamwangalia akimchora kuanzia chini, anampandisha katika magoti, anamleta katika viwango vya kati, na anamleta mpaka viwango vya juu. Gideon anamkaribia mwenza wake. Naam. Wakikaribiana kwa heshima, tusimame wakati anapokea zawadi. Tusimame wote kutano kwa heshima. Haleluya! Asante, mwaweza kukaa. Haya, njoni, mshike, shike. Mwachie nafasi matroni, nyosha, tengeza hapa mabenchi, watu wasibanwe, wapite taratibu vizuri. Huyu ndiye matroni wetu, anaitwa Miss Owino au dada Esa. Ni mke wa mtu, mama wa familia, anaongoza.
Alifanya matengenezo ya ndoa. Nami nakubali tufanye matengenezo ya ndoa hapa Kikuyu. Ni wewe kukubali. Achilia chuki, achilia makwazo, achilia machungu. Maisha na familia yenye mafanikio inawezekana. Mbona Gideon amemachi? Mbona nani yule rafiki yangu pale? Mbona Jonas amemachi? Kwani nashindikanaje kumshika mke wako mkono? Achilia machungu. Achilia machungu. Kwani ni gharama kiasi gani kumpatia ua? Hilo ua unadhani ni la milioni 200? Ua la gharama ndogo tu, lakini najenga mahusiano ya karibu sana. Familia yenye mafanikio inawezekana. Kwani kuna gharama gani kutembea naye taratibu, ukimshika mkono, ukimtangaza kwa watu, wewe ndiye mke wangu, hakuna mwingine. Ukimtangaza kwamba wewe ndiye mume wangu, wewe ndiyo jembe langu, wewe ndiyo kichwa changu, wewe ndiyo wangu wangu. Oh my Lord. Kwani kutembea hivi kuna gharama gani? Ili watoto wanao waone kwamba kumbe maisha ya familia ndiyo haya. Ndoa hizi zitakuja mahali hapa, tazipandisha hapa. Njooni taratibu tu hapa juu kwa raha zenu. Ndoa haitaki haraka na ndivyo inanoga. Taratibu lakini kwa uhakika. Ndoa ni safi. Ndoa inapendezesha. Ndoa inaleta heshima. Waoneni walivyopendeza. Waoneni walivyo na heshima. Waoneni utukufu wa Bwana unavyoonekana ndani yao. Msipende maisha ya utengano. Msipende maisha ya chuki. Msipende maisha ya kutukanana. Msipende maisha ya kupuuziana na kudharauliana na kushushiana heshima. Muinue mwenzako, ndivyo utakavyopendeza. Naam, Jonas, umenikosha, unajua kumachi. Nilizani Gideon amesahau, lakini wanasema jasiri haachi nini? Walimachi miaka hiyo, lakini utafikiri leo ndio wanampata. Wakati mwingine mnaangaliana, hebu muangaliane kidogo usoni. Mnaangaliana usoni. Wow. Sio kucheka, ni kutabasamu tu. Hata kwenye familia wakati mwingine wa kutabasamu, sio kila wakati hehe. Kuna wakati tu unakuwa kama unaweka madimples fulani. Wow. Wow. Yapendeza sana. Hiki kibweta vijana mkishushe chini. Kishushe chini hapo. Maana ndoa imefika. Wow. Mwaweza kukaa. Jamani tuwape amina. Yale mapoza ya kibibi harusi yanaendelea. Hakikisha amekaa kushoto kwako mwanamke, kushoto kwa mwanaume. Vizuri sana. Sasa sikilizeni. Amen. Kwa nini ibada ya leo inataka vitendo? Ezra na Nehemia katika kurekebisha familia katika taifa la Israeli walifanya kwa vitendo na waliapishwa. Lakini kabla ya viapisho walipewa maelekezo ambayo yaliwafanya hivyo viapo wasivisahau. Gideon pamoja na John na wapenzi wenu hawa, katika safari ndefu ya maisha ya ndoa, kuna mengi mmepitia, kuna mabonde na milima, Kuna miteremko, kuna nyakati za mafanikio, kuna nyakati za huzuni, lakini leo mwapendeza kwa sababu tu ya kukubali kushikilia viapo vyenu vya ndoa. Nataka nikwambie hata mimi naiheshimu ndoa yangu kwa sababu ya kiapo. Lazima uapishwe. Usipo na hasara ya kuvunja kiapo, waangalieni wote, hata awe mwanajeshi komando wa aina gani, yeye ndio kinara. Akiasi kiapo, akaiasi serikali iliyopo, piga ua garagaza, watamshika, watamkamata. Ndivyo mfumo wa Mungu ulivyowekwa. Huwezi kutoboa kwa sababu ni mvunja nini? Kiapo. Yeyote anayevunja kiapo maisha yake hawezi kuwa salama. Nataka nikuhakikishie, yeyote anayevunja kiapo maisha yake hayawezi kuwa salama. Na ndio maana hata wengine huwa mnawaona katika mifumo hii ya wanapokuwa katika wale wote wanaopewa viapo, akikiasi kiapo maisha yake huwa hayaendi vizuri. Lazima tu utaharibikiwa. Kiapo kiogope sana. Kabla ya kiapo, naomba niwape amri 10 tu hapa kwa uchache za ndoa. Amri ya kwanza inasema, Mungu akanena maneno haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, wewe ndiye mume wake na huyu asiwe na mume mwingine. Usiwe na mume mwingine ila Gideon, ila Jonas, ila Gideon. Usiwe na mwingine. Hiyo ndio amri katika ndoa ya kwanza. Amri ya pili, usijifanyie mwanamme au mwanamke wa mchongo. Hiyo ni amri ya pili. Usitengeneze mwanaume wa mchongo. Usitengeneze mwanaume wa mchongo tofauti na nani? Na Jonas. Abaki Jonas katika maisha yako siku zote. Unajua anasemaje Mungu? Usimtumikie huyo mwanaume wa mchongo. Usimtumikie wala kumsujudia. Unajua, ngoja niwaambie, kuna nguvu sana katika hawa wanawake na wanaume wa mchongo. Wewe unaweza ukamwambia mama fulani, hebu wahi, saa ngapi ndio nimeshakula, atachelewa. Lakini yule wa mchongo akimwambia saa 2 ndio shughuli yetu inafanyika, ataharakisha hapa. Utamwona anaharakisha. Mbona leo una haraka sana? Na wahi tu sehemu. Kumbe yani kuna nguvu ya mchongo hatari sana. Watu wa mchongo wana nguvu. Na wanatutumikisha kweli. Anakutumikisha. Wanaume leo mpaka mnakunywa madawa ya kuongeza huduma hiyo ili ukatumike vizuri. Unatumikishwa, unatumikishwa, utakufa mapema. Acha kwa jina la Yesu. Nataka niwaambie, ili maisha ya ndoa hicho ni kiapo. Na wakumbusha, hakikisheni msiwe na wengine wa pembeni wa mchongo. Na ndoa zote mlizoko hapa nitawaapisha kuanzia leo na hapa ya kwamba sitakuwa na mchepuko. Ndoa zote zilizoko hapa. Bwana asifiwe. Kuanzia na hapa sitakuwa na mchepuko, wala sitarajii kuwa na mchepuko. Ninamuona mama akifurahi maana mume wake anapona kwa jina la Yesu. Ninamuona baba akifurahi maana mke wake anapona kwa jina la Yesu. Usimtaje mwenza wako popote, maana mwanamume wako ni mume mwenye wivu, anachukia kutajwa tajwa. Mimi wangu hana hiki. Usimtaje, msitaje hao waume zenu popote. Fahari yake huyu ni wewe kutokumtaja ovyo ovyo. Umstahi, mstahi mume wako. Hiyo ni amri. Mstahi mume wako. Anaweza akafanya makosa. Unajua kwa nini Mungu anasema asitajwe bure? Unajua hata sisi katika tunaomcha Mungu, hivi katika maisha yako hujawahi kuibiwa na umetoa zaka? Je, ulifika tangaza sasa, Mungu mbona wewe sio mwaminifu? Ulisema tukikutolea zaka hatutaibiwa, mbona nimeibiwa? Unamwona kama Mungu hajatenda wema, si ndio? Hata kama unaona hajakutendea mema, mstahi tu wewe, baki ukiamini. Jifunze kwa Ayubu. Ayubu kwa kweli alifanyiwa mambo ya ajabu. Maandiko yanamshuhudia kwamba Ayubu hakudiriki kumlaumu Mungu wala kumsema vibaya. Alitulia kimya.
Gideon anaweza kufanya jambo baya kwako. Kimya, funga mdomo. Wewe ndio Gideon. Unaona unavyonistahi hata hapa nakosea jina lakini wamekimya. Mama mmoja nampongeza sana, alipigwa na mume wake. Akaamka amevimba. Alipovimba, kwa sababu ni mume wake, watoto wakamuuliza, vipi mama, mbona umevimba? Akamwambia, nyuki, nyuki. Nyuki. Amefanyaje? Hakusema hivi, si baba yenu amenipiga. Mustai. Unaona hiyo kazi ngumu? Usimtaje popote. Simtaje. Tulia, yataisha tu. Na waapisha na ndoa mlioko hapa. Moja ya mambo yanayofanya ndoa zetu ziharibike ni kwa sababu kiapo hicho hatukizingatii. Tuliza kimya. Tuliza kabisa. Kama anakojoa mume wako au mke wako ndani, wewe usiseme anakojoa, bali sema huwa anamwagilizia bustani. Kiapo namba 4 inasema muikumbuke siku yenu ya ndoa. Maana kuikumbuka siku yako ya ndoa inaleta utakaso katika bongo zako. Unajua ni kwa nini tumeambiwa tukumbuke siku ya saba tutakase? Unapokumbuka Mungu ndio aliumba, akili yako ndio inasafishwa. Unapokumbuka ile tarehe, hebu kumbukeni ile tarehe. Kumbukeni ile tarehe. Unajisikiaje ile siku? Ulivyokuwa na furaha. Yaani ilikuwa nzuri. Mlienda honeymoon sehemu fulani, kwenye hoteli moja nzuri matata. Mkaenjoy, mkaogelea, mkafanya hivi. Siku ya kwanza ile. Unasema hivi Jonas ameumbwa umbwaje? Watamani kumuona. Wa! Siku ulipomuona hivi, unasema, kumbe Jonas ndio yuko hivi. Ukasema chukua vyote. Ukamwachia vyote akachukua. Hivi vyote ni vyako. Da. Don't forget ile siku ya ndoa ya kwanza. Na mimi naisema taratibu kimahaba. Ilikuwa nzuri ajabu. Ilipendeza. Wakati ukimkumbatia mwenza wako, ukiona uumbaji wa Mungu na ngozi ilivyo nyororo, Bwana alivyoitengeneza, laleni, laleni, mkale matunda ya Bwana. Don't forget. Ukisahau tu, na wahakikishieni zitapigwa ndani. Zinapigwa maana mmesahau. Amri ya 5, waheshimuni wakwe zenu. Heshimu wazazi wa mume wako, heshimu wazazi wa mke wako. Wanapaswa kupewa heshima. Ukiwadharau, lazima ndoa yenu iwe na changamoto. Amri ya 6, usiue mwenza wako. Unajua leo nataka niwahakikishie wanandoa mlioko hapa, wanaume wengi wanakufa kwenye ndoa kwa sababu wanawake mmekuwa wauaji. Unajua mnawaulia wapi? Jikoni. Hamuwapi chakula. Mwanaume anapaswa ale asubuhi, maana yeye hutoa sadaka, wewe hupokea sadaka. Ametoa sadaka, mmeshanielewa wenye D mbili, lakini asubuhi anaondoka bila kuwekezwa tena. Walisheni, wapeni chakula. Hakikisha amekula, hata kama yuko busy kiasi gani, mkabe. Haleluya! Hakuna mwanaume anayeweza kazeeka hata akiwa na miaka 80 ikiwa mke wake hajamuua. Wanawake mmesahau, mnawaua waume zenu kwa sababu hamuwalishi. Wanaondoka na njaa, wanakula saa 7, saa 8, wanakula marapurapu tu huko kwenye magenge. Na kwa sababu sisi tuna ile roho ya upendo, unaamua kuipenda familia yako, unajinyima. Anaweza akapewa na mtu, chukua hapa 20,000 ya soda, hanywi soda. Anaileta nyumbani, anakuwa na njaa, na akifika nyumbani humwangalii kama amekula au hajala. Hakikisha, hebu mwangalie mwenza wako, mwangalie anapokula, mwangalie usoni. Hiyo ndio kazi yenu wanawake. Hakikisha anakula, akishiba unamuuliza umeshiba? Ndio, hebu ongeza kidogo.
Mbona ni kazi rahisi. Unajua hata mimi hapa nimekuja hapa. Hapa nimekuja. Muulizeni matroni wangu hapa. Si ndio mama wa familia hapa Kikuyu. Amekuwa akiniuliza, "Pastor, umekula? Umeshiba kweli? Una enjoy hicho chakula?" Naambia kwa kweli na enjoy. Ananitia moyo. Sisi ni wanaume, ni wakutiwa moyo. Nataka niwaambie. Kwa sababu tuna upendo, tunataka kujitoa kafara. Kwa mkituacha tutakufa hivi hivi. Tunakufa hivi hivi. Tulisheni, na mnachotulisha mjue kwamba kina matokeo gani kwenye mwili. Wanawake na waagiza wa Dodoma. Na Dodoma yenu hii msiwalishe mataputapu wa umezeni. Ujue unachomlisha kina matokeo gani mwilini mwake. Huyo ni mwanaume, huyo ni mwanandoa. Mlishe, usimuue. Lakini msipeane kauli za kuua. Unajua kuna zile kauli za kuua. Anakosa confidence. Hata nyie hapa kwa mfano ningekuwa nahubiri nasema, sasa pastor umesema nini sasa? Nataka niwahakikishie tusingefika leo hii siku ya leo. Lakini ukitoka pale, pastor nimebarikiwa. Nimeshangaa hata kijana hapa kamenitia moyo haka. Kijana kaliko soma fungu kuu. Akaniambia, pastor ubarikiwe sana. Hii wiki imekuwa fupi. Haka hapa. Haka dogo haka. Sasa na ninyi mwaweza kuhukumu kaona leo nina furaha sina furaha. Hukumuni wenyewe. Msituue. Amri ya 7. Msichepuke. Msichepuke kabisa. Msichepuke. Marufuku kuchepuka. Kwenye utafiti unaonyesha kati ya wanaume na wanawake asilimia kubwa wanaochepuka ni wanaume. Na mnaweza nyie ni mashahidi hata hapa Dodoma, weekend utakuta magesti na mahoteli na maloji yanajaa. Wanaume mnapenda sana kuchepuka, ila na nyie kidogo. Lakini sasa na wanaume usifanye hivyo, hiyo ni amri. Kwa hiyo ukijua umeolewa au umeoa, hakikisha kama unavua nguo basi mbele yako kuna mume wako. Ukiona kuna sura nyingine, vaa haraka, kimbia. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unapoenda kwenye dhambi, Bwana huwa anaendelea tu kuongea. Kama wewe ni mwanaume umefikia mpaka hatua umevua nguo na hauko bafuni naoga, unavua nguo ya kwanza. Ukiona sura ile sio ya mke wako, vaa. Akikwambia mbona unavaa? Kuna simu nimepigiwa hapa, nataka kuna deal la milioni 200 nakuletea, nisubiri hapa. Kimbia. Maana ukimwambia unamuacha atakukaba. Mwambie kuna deal hapa, nataka nilete mshiko tugawane baby. Atakuacha. Why? Basi why baby? Ndio moja kwa moja. Kimbia. Amri ya 7. Ya 8. Usiibe. Msiwe wezi. Na vimwanamke vingine vikorofi vinaibaga hela za ume zao. Mpaka zinasachi kwenye mifuko hivi. Naiba. Au mnapigana ganji. Ni wanandoa, mnapigana ganji kabisa. Serious. Naomba hela ya matumizi kwenda kuhemea. Unaenda unahemea, unapiga ganji huko, zimeisha. Zingine tuma. Hiyo ni sumu, msibiane. Msibiane kabisa. Miradi yenu uwe mmoja na muheshimiane. Msiibe. Amri ya 9. Msisemane semane mambo ya uongo uongo. Kujiona wewe ndiyo uko bora kuliko mwenzako. Unajua muongo huwa hasemi yeye, anamwambia mwenzake, mimi wa kwangu, kameenda kamerudi, alifika akanipiga akanifanya hivi. Kumbe wewe ulifika ukaonyesha macho ya chuki, utapigwa. Alafu unasema tu alinipiga, kumbe ulimjibu kwa karaha. Mwache uongo katika maisha ya ndoa na msiigize igize. Kwenye ndoa hakuna maigizo, ni halisi. Wakati mwingine mnajifanya mnatembea pamoja, lakini mko ndani mnatwangana mangumi. Msio na maisha ya maigizo maigizo. Wakati mwingine mnaitana baby, baby, my sweetie, kumbe mwenzako ni limao wala sio sweetie, ni lemon kabisa huyo, mwite tu lemon. Na hapa kwenye uongo mwanaume wamekuwa na tekniki mbaya sana.
Siku amechiti ndio anakuja na zawadi ili kufanya ule udhambi wake usionekane. Mwache maisha ya uongo. Na mwisho, usimtamani, usitamani ndoa ya mwenzako. Hizi ndoa zina siri nyingi. Unaweza ukamwona, unajua wewe unamfahamu huyu, lakini huyu humfahamu. Wewe unamfahamu huyu, lakini huyu mfahamu. Hasa ukiwaona, ebu mshike hivi. Alafu ebu mbusu. Alafu nyie msibusiane kabisa. Sasa muone mwenzako amebusiwa pale, unatamani, jamaa, mbona wewe unibusugu? Mbona unaona angekuwa huyu, unaanza kutamani ndoa ya nani? Ya huyu. Na wenyewe wana madhaifu yao. Ukiingiamo na wewe utasema bora ya kwangu. Kweli hanibusu, lakini kuna jingine zuri. Ndivyo ilivyo sasa. Kuna watu tunatamaniana kwenye ndoa. Yaani ukiwaona watu hivi unasema ile ndoa ingekuwa ya kwangu. Hamna. Ukiingiamo ndio unasema bora tu nitoke. Huwa napenda kuambia watu. Kuna wengine hata mnatamani hapa, bora tu mimi ningeolewa na mchungaji. Yaani ulishaolewa alafu unasema bora ningeolewa na nani? Kwa sababu wewe unamuona mchungaji kwenye kibweta. Unaona yaani nikiwa kwenye kibweta hapa. Kwa mfano kama mimi, wengi wananipotea sana. Nikiwa kwenye kibweta hapa, wananiona mimi ni mkubwa. Nikishuka tu chini, wanaanza kunisema, hivi una kaka yako mchungaji? Naonekana mdogo, naonekana mwingine kabisa. Sasa unaweza ukaona ndoa ya kichungaji hivyo unasema hawa watu wako mbele pale wanahubiri, mama mchungaji karibu wasalimie watu. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Unasema na mimi ningekuwa mama mchungaji bwana. Mume wangu huyu, na mimi ningekuwa nasalimia watu. Ingiamo sasa. Utaona sasa vintimbili timbili vya humo. Unasema kumbe tu bora umeolewa na mfanyabiashara. Nataka niwahakikishie hicho. Usitamani, yani kama una ndoa yako, usitamani ndoa ya nani? Hata kama wanakuvutia kwa nje, kuna matatizo ambayo wewe huyaoni. Ukionyeshwa utakimbia kabisa. Japo kwa nje unaona anatamani. Na kila tatizo wewe huenda huwezi kulivumilia. Huwezi kulivumilia. Kwa hiyo usitamani, usitamani, usitamani ndoa ya mwenzako. Sasa naomba uwape viapo sasa tuanze. Wape na utasiji tukuna washikilizia. Bahati mbaya tukuandaa washenga. Kila mtu wape mic. Leo ni kwa vitendo. This is still worship. Haya. Gideon, simameni. Msogee hapa kwa sababu huwa tunaapishwa mbele ya mchungaji. Zile ndoa ziliapishwa mbele ya Ezra. Nimekuja kufanya kazi hapa mpaka kieleweke. Haya. Tunaanza na Gideon, mpe mic. Kiapo cha agano letu la ndoa. Utakuwa unanifuatisha. Mimi
Mimi Gideon Myenjwa Mafwili naapa kuwa
naapa kuwa ninakukubali wewe
ninakukubali wewe Joyce Dastan Mgalula
kuwa ndiye,
kuwa ndiye mke wangu niliyekuoa kihalali.
naapa kuishi nawe
Naapa kuishi nawe
katika hali takatifu ya ndoa
katika hali takatifu ya ndoa
kama ilivyoamriwa na Mungu.
kama ilivyoamriwa na Mungu.
Naapa kukupenda,
Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya.
kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Naapa kudumu na wewe tu
Naapa kudumu na wewe tu
siku zote nitakazoishi.
siku zote nitakazoishi.
Ahadi yangu mpenzi.
Ahadi yangu mpenzi.
Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Gideon Myenjwa Mafwili
washuhudie kwamba nilikutwaa wewe
nilikutwaa wewe Joyce Dastan Mgalula
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu siku ile tarehe
Tangu siku ile tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2000
hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Mpenzi wangu, ninakupenda, ninakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana amri takatifu ya Mungu.
Mpenzi wangu, ninakupenda, ninakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haleluya. Twende, twende, twende. Mimi
Mimi Joyce Dastan Mgalula naapa kuwa ninakukubali wewe Gideon Muyenjwa Mafwili
naapa kuwa ninakukubali wewe kuwa ndiye mume wangu uliyenioa kihalali.
kuwa ndiye mume wangu uliyenioa kihalali.
Naapa kuishi nawe
Naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu.
katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya.
Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya.
Naapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi.
Naapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi.
Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Joyce Dastan Mgalula
washuhudie kwamba nilikutwaa wewe
nilikutwaa wewe Gideon Muyenjwa Mafwili
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu siku ile tarehe
tangu siku ile ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2000 hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, ninakupenda,
Mpenzi wangu, ninakupenda,
ninakutunza mpaka mauti itakaponitenganisha,
ninakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haya, mume wao. Haleluya. Waweza kwenda kukaa. Pokea vyeti vyao matroni wangu. Gideon, sogeni hapa mbele ya mchungaji, mnikabili. Oh, Gideon amekaa mdomoni. Jonas na mke wako. Jamani, inapendeza sana. Safi. Hata ndevu zimekaa vizuri. Mimi
Mimi Ezekiel Jonas
naapa kuwa ninakukubali wewe
naapa kuwa ninakubali wewe Doris Yohana
kuwa ndiye mke wangu niliyekuoa kihalali.
kuwa wewe ndiye mke wangu niliyekuoa kihalali.
Naapa kuishi nawe katika takatifu ya ndoa
Naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa
kama ilivyoamriwa na Mungu.
kama ilivyoamriwa na Mungu.
Naapa kukupenda,
Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya.
kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Naapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi.
Naapa kudumu na wewe siku na hapa kudumu na wewe tu siku zote za nitakazoishi.
Ahadi yangu mpenzi.
Ahadi yangu mpenzi.
Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Ezekiel Jonas
washuhudie kwamba mimi nilikutwaa wewe
nilikutoa wewe Doris Yohana
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu siku ile tarehe
tangu siku ile tarehe 27 mwezi wa 11 2025
hata siku zote,
hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, ninakupenda, Ninakutunza mpaka mauti atakapotutenganisha,
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, ninakupenda, Ninakutunza mpaka mauti itakapokutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haleluya! Sawa. Kiapo cha agano letu wanandoa. Mimi
Mimi Doris Yohana Mbwambo
naapa kuwa ninakukubali wewe
naapa kuwa ninakukubali wewe Ezekiel Jonas
kuwa ndiye mume wangu uliyenioa kihalali.
kuwa ndiye mume wangu uliyenioa kihalali.
Naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa
Naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa
kama ilivyoamriwa na Mungu.
kama ilivyoamriwa na Mungu.
Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya.
Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya.
Na hapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi.
Naapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi.
Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote mlioko hapa washuhudie ya kwamba
washuhudie ya kwamba nilikutwaa wewe
nilikutwaa wewe Ezekiel Jonas
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu siku ile ya tarehe
tangu siku ile ya tarehe 27 mwezi wa 11 2005.
2005, sio 25. Don't forget. Don't forget ile tarehe ambapo uliingia katika ulimwengu wa raha. Hata siku zote,
Hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, ninakupenda.
Mpenzi wangu, ninakupenda.
Mpenzi wangu, ninakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
Mpenzi wangu, ninakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Ngoja, leta ninaopokea afu sasa muhagiane vizuri. Haya, mpe ahadi. Wow. Wow. Waweza kwenda kukaa. Ndugu zanguni, wapokee matroni. Viapo hivi ni vya muhimu sana. Naenda kutoa wito. Naenda kutoa wito. Je, kuna wanandoa hapa wamekuja na mke wake na mume wake wasimame? Wapo? Simameni. Simameni. Mwaweza kuja na mke wako hapa? Hapa nimekuja kwenye kazi maalum. Kuja kwenye kazi maalum. Safi, mshike. Kwani kuna kazi gani kumshika mwenza wako? Kuna kazi. Familia yenye mafanikio. Kwani kuna kazi gani kumshika mwenza wako? Kuna kazi gani kutabasamu mbele yake? Wow. Ikiwa uko nje, mume wako uko naye, njooni ndani hapa. Tunataka tufanye agano na Mungu wetu. Tunataka tufanye agano na Mungu wetu. Wow. Ikiwa una mwenza wako, unatamani hii huduma, njoo. Kumbuka hapa siigizi. Na hii huduma haifanywi na mchungaji yoyote tu, ili mradi mchungaji. Mfate mume wako kama yuko nje, mlete. Mfate mke wako kama yuko nje, mlete. Ni huduma muhimu sana hii. Nataka niwaambie tena jambo ambalo niongezee. Unajua ndoa inayowekwa wakfu kwa Bwana, hiyo imewekwa wakfu. Ukiigusa utapata shida. Si mmeona hili kanisa limewekwa wakfu? Si huwa hamkubali kulia humu ndani. Ukimgusa mke aliyewekwa wakfu au mume. Wow. Ndoa ya Vincent naona Yona iko mbele ya madhabahu ya Bwana. Njooni kwenye madhabahu hii. Njooni kwenye madhabahu hii. Ezra aliziapisha ndoa zote. Oh, ndoa ya Jose nayo inakuja. Wow. Wow. Sogeni, sogeni karibu hapa. Natoa wito. Hili huo ndio wito wa juma la Kaya na Familia. Unajua mmezoea wito wa kuambiwa njooni hapa mnaoiba, hapa hatuna hayo mambo. Hatuna hayo mambo leo. Sijui wachawi njooni mbele. Mimi wachawi leo siwaiti, muendelee tu kuroga.
Muloge tu. Mimi leo sina wito. Leo ni mambo ya ndoa. Bwana asifiwe. Tutaombea ndoa ndoa tu. Hata kama ndoa yako kuna jambo linasuasua, hata kama ile furaha inasuasua, Bwana akatende jambo. Bwana akatende jambo. Kuna ndoa ya muda mrefu hakuna watoto, Bwana akatende jambo. Ni juma la familia. Bwana asifiwe. Watoto wako wana kiburi, watoto wako hawajawa sawa, wameparaganyika, hakuna upendo. Hayo ndiyo tunaoshughulikia katika juma hili la familia. Familia ziweze kupona. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, kila mtu na mke wake, kila mtu na mke wake. Ah, ni mke wake au ni nani? Haya, kila mtu na mke wake hapo. Hakikisha umekaa karibu na mke wako. Hakikisha kiapo ulichochukua ni cha kwako kinachohusu mume. Sasa mwaweza kunikabili kuniangalia huku. Mkiwa mmeshika vyeti vyenu, tuangaliane huku. Tungeweza kuwapishana mmoja mmoja, lakini kwa sababu ya muda huenda ikachukua. Wako wangapi? Kwani kuna ndoa ngapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sawa sawa na dakika 10 tu. Sawa. Sasa hivi saa ngapi hapo? 7:30. Sawa, huu ndio wito. Wengine mbona wanaombaga nusu saa? Hebu wape mic. Pe mic. Wape mic. Kuanzia leo hakuna kuchipuka. Nimekuapisha hapa. Kama una wasiwasi wa chepuka, bora tu utoke taratibu. Na nitaomba. Nitaomba. Na mimi Mungu wangu hajawahi kuniangusha. Mkitaka kujua hajaniangusha hata wakati wa kuja hapa. Shetani anataka kunipiga nisipate gari. Nikasema Bwana, nahakikisha saa kipindi cha leo nahubiri. Ilibidi gari la polisi lije linibebe. Ulishawahi kusimamisha gari la polisi wewe? Chezea wewe. Naamini kabisa. Na jambo lolote wanandoa mlioko hapo, nikitamka kwa jina la Yesu lazima liwe. Tuanze dakika, tukimbizane haraka haraka. Sasa nitasoma. Tunaanza na mwanaume. Wanaume ndio wanaanza. Hakikisha wote mwanaume anaanza. Alafu wakati mnaapa mnaangaliana. Mgeukiane, muangalie usoni kama macho yanasema kweli au yanasema uongo. Haya. Tunaanza na mwanaume. Kiapo chako soma.
Mimi Yusufu Kasanzu naapa kuwa ninakukubali wewe Felista George kuwa ndiye mke wangu niliyekuoa kihalali. Naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamuliwa na Mungu. Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Naapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi.
Tulia kidogo. Kiapo huwa kinaapiwa mbele ya muhusika. Hapa, njoni hapa. Mnanikabili hapa. Hivi, hivi. Mniangalie. Endelea kinachofuata, ahadi yangu mpenzi.
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Yusufu Kasanzu nilikutwaa wewe Felista George uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu siku ile tarehe 15 mwezi wa 8 2018 hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, ninakupenda, ninakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haleluya. Tuendelee.
Mimi Felista George naapa kuwa ninakukubali wewe Yusufu Kasanzu kuwa ndiye mume wangu Uliyenioa kihalali, naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Naapa hudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi. Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Felista George nilikutwaa wewe Yusufu Kasanzu Mabura uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe kuambatana nawe katika siku ile ya tarehe 15 mwezi wa 8 2018 hata siku zote katika mali, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, ninakupa na nitakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri hii takatifu ya Mungu. Na katika mambo haya yote nakupa ahadi yangu.
Kumbatie. Fate. Wale wazee wazee tunatangulia, wasichoke kusimama. Vijana ndio tutakuwa tunamalizia. Choki kusimama. Ukimaliza mnakaa hapo, nitakuja niwaweke wakfu kwa Bwana tena. Mnikabili hapa. Twende.
Mimi Vincent Christopher Mhada naapa kuwa ninakubali wewe Debora Mbazingwa Kihedu kuwa ndiye mke wangu niliyekuoa kihalali. Naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu.
Sawa.
Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Naapa kudumu nawe tu siku zote nitakazoishi. Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Vincent Christopher Mhada nilikutwaa wewe Debora Mbazingwa Kihedu uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe katika kuambatana nawe katika tangu siku ile tarehe 3 mwezi wa pili 2001 hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, ninakupenda, ninakutunza mpaka mauti itakapotenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Twende.
Mimi Debora Mbazingwa Kihedu naapa kuwa ninakukubali wewe Vincent Christopher Muhada kuwa ndiye mume wangu uliyenioa kihalali. Naapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Naapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Naapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi. Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Debora Mbazingwa Kihedu nilikutwaa wewe Vincent Christopher Muhada uwe mume wangu halali kwa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu siku ile ya tarehe 3 mwezi wa pili 2001 hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, ninakupenda, ninakutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Wow, muhagi, muhagi, muhagi. Ahadi hiyo. Wow. Yapendeza sana. Haya, tuangaliane wanandoa hapa. Tuangaliane. Tuangaliane. Mshikane mikono, muangaliane. Weka mkono kwa bega hivi kwa mwenzako. Muangaliane. Wanaume mnifatishe. Mimi, unataja jina lako, mimi naapa kuwa ninakukubali wewe Kuwa ndiye mke wangu halali, kuwa ndiye na hapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Na hapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Na hapa kudumu na wewe tu. Na hapa kudumu na wewe tu. Zingatia hiyo tu, siku zote nitakazoishi. Ahadi yangu mpenzi. Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba nilikutoa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu siku ile tarehe hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, mpenzi wangu, ninakupenda, ninakutunza mpaka mauti atakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu. Mbusu kidogo kwenye shavu. Haya, twende wakina mama nanyi niwape tumalize sasa. Mimi naapa kuwa ninakukubali wewe kuwa ndiye mume wangu uliyenioa kihalali. Na hapa kuishi nawe katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Na hapa kukupenda, kukufariji, kukuheshimu na kukutunza katika ugonjwa na katika afya. Na hapa kudumu na wewe tu siku zote nitakazoishi. Zingatia neno tu. Ahadi yangu mpenzi. Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi nilikutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu siku ile tarehe hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Mpenzi wangu, ninakupenda, ninakutunza mpaka mauti atakapotutenganisha, kulingana amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu. Haleluya. Muhagi kidogo. Haleluya. Sasa tupige magoti tuombe hizi ndoa zote. Sogee. Hapo. Sasa pozi la kuomba wanandoa haliko hivyo. Tawaonyesha hapa. Hilo ndio la wanandoa. Huwa tunaombaga hivyo. Hata mkiwa nyumbani muombege hivyo. Mkiomba hivi wanaombaga dada na kaka hivyo hivyo. Matron yuko wapi? Msikilizie mtoto nani hapa? Aha, wanandoa wote. Basi tuombe. Kama kuna jambo alikuwa amekukosea, mnong'oneze kwenye sikio, mwambie nimeacha. Mwambie nimeacha kabisa hilo jambo.
Hakikisha mtu mwingine hasikii. Kama kuna tatizo lolote lilikuwa limetokea, mwambie nimeacha. Kama alikuwa labda mnyimifu, mwambie sasa sitakuwa mchoyo, nitakuwa natoa. Tunaomba. Wakati naomba utakuwa unaongea na mwenzako, wakati kila mtu jicho limefumbwa. Baba wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo. Ezra na Nehemia walipofanya maagano na kupeana viapo ili ndoa zipone, nasi leo tunakuja mbele zako, familia tunazileta mikononi mwako. Ndoa hizi ambazo zimebahatika kuwepo katika ibada ya leo, tumekumbushana viapo na maagano ambayo tulipeana, maana tunasahau na ndio maana ndoa zetu zinakuwa na shida. Mchana wa leo tumekumbushana na kukumbuka hata ile tarehe. Tunaomba zile ahadi tulizopeana tusizisahau katika maisha yetu, lakini tunaomba tuishi kwazo. Huenda kwa namna moja ama nyingine limetokea jambo ambalo limefanya ndoa isiwe sawa, na kusihi mchana wa leo ndoa hizi ambazo zimekuja katika madhabahu hizi ukaziponye kwa jina la Yesu. Waliapa kupendana wakati wa umaskini, huenda wanapitia ukata wa fedha. Baba wa mbinguni, naomba ukawarejeshee uchumi wao, ukawainue kwa utukufu wa jina lako. Huenda Baba wanapitia ugonjwa fulani, aidha ni mama ameugua au ni baba ameugua, na inapelekea ndoa yao isiwe na furaha. Na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, Baba wa mbinguni, ponya magonjwa kwa jina la Yesu. Ugonjwa uliovamia ndoa yoyote kati ya hizi, ikiwa ni kisukari, ikiwa ni presha, ikiwa ni mapungufu ya nguvu kadha wa kadha, kwa jina la Yesu Kristo, ondoa magonjwa hayo. Rejesha furaha, rejesha uhai katika ndoa zao, rejesha upendo, rejesha heshima, rejesha kuheshimiana, kujaliana. Baba, ndoa hizi zikasimame kwa kutangaza utukufu wako kwamba ni wewe ndiye uliyezibariki, na hivyo ziondolee mazonge na matatizo yanayozikumba ndoa hizi. Mungu wa mbinguni, lakini tunakushangilia kwa sababu kuna mema uliyowatendea. Umewapatia watoto, bariki uzao wa matumbo yao. Watoto wao wafanye kuwa wa pekee katika ulimwengu huu wa sasa. Ikiweko ndoa yoyote inapitia changamoto kutokupata mtoto, na waombea kwa jina la Yesu wapate mtoto wa kiume na wa kike. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu kwa kushikana hivi walivyoshikana hukumbatiana, uwafanye kuwa wamoja. Yeyote atakayegusa ndoa hii na iweka wakfu, atakayeshika mwanamke yoyote atakayemgusa mwanaume huyu aliyemkumbatia mke wake, kwa jina la Yesu namkemea kupigwa na pigwe. Mwanamume yoyote atakayemshika mke wa huyu aliyemkumbatia mume wake asimguse kamwe, kama ambavyo mke wa Sara hakuguswa hata kwa namna yote ile. Wanawake hawa Baba, naweka wakfu kwako, asiweko mwanaume tofauti na aliyemkumbatia leo atakayemkumbatia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Simameni kwa amani ya Bwana.